Baba, ninakushukuru kwa siku njema ya leo. Wewe ni Mungu mwenye kuabudiwa peke yako. Unadumu katikati yetu na sifa zako zinadumu. Mtandao na mitandao yote ya yule adui na maajenti wake, kwa jina la Yesu yavunjike. Mbingu iendelee kuwa wazi na mioyo ya watoto wako ikapokee haja za mioyo yao. Watu wako wakuelewe, wajue ya kwamba wewe ndiwe Mungu utendaye mambo ya ajabu, utendaye kwa haki. Mungu mwenye haki, ukatende kwa haki katika dunia hii tunayoishi, ukatende haki kwa viumbe hai na kanisa lako, na ukatende haki kwa taifa letu na kwa ulimwengu wote, na kila mmoja wetu akaione haki yako ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa na wala hakuna neno gumu usiloliweza. Unaweza kujibu maombi ya wenye haki asubuhi ya leo. Wanyonge ukapate kuwainua, maskini ukapate kuwapandisha juu, wasiokuwa na watoto ukawaambie wao ni mama mwenye watoto wengi kuliko mwenye watoto saba. Vilivyokufa ndani yao vikasikie neno la uzima, ya kwamba kila kilichokufa fufuka katikati ya waliolala. Na leo tunaamsha vilivyolala na waliolala katikati ya waliokufa. Vyote vilivyokufa vikasikie sauti, viamke, vikamee na kuota, vikastawi, vikamzalie Bwana matunda. Kiungo chochote ambacho kimenyamaza, hakina mawasiliano na kingine, kianze kupata mawasiliano, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, bandama na vyote vilivyoko ndani yake, na figo, maini, utumbo mpana, utumbo mwembamba, kongosho na kila kiungo kilichoko ndani kikajua ya kwamba Mungu mwenye haki anatawala. Na leo Bwana tawala mahali hapa, tawala anga la Tanzania, tawala anga la Shinyanga, tawala anga la Kahama, tawala kila mahali watoto wako watakapoweka nyayo za miguu yao. Jina lako likajulikane ya kwamba wewe ni mwenye haki. Ni katika jina lipitalo majina yote. Hebu tumpe Bwana makofi. Tukae chini tutulie. Mwambie jirani yako hapo vipi? Mwambie hapo vipi? Anasemaje? Pako sawa, yuko sawa. Amen. Tuko tayari. Majibu yanayotoka kwa Mungu mwenye haki pale mwaki anapoita. Sema majibu yanayotoka kwa Mungu mwenye haki pale mwenye haki anapoita. Leo utaliita jina la Bwana mwenye haki, maana wewe ni mwenye haki. Utakapoita Bwana atakujibu. Sema leo Bwana anaenda kunijibu.
Haleluya. Nilikuwa nina tafsiri na kutafakari mwenye haki ni nani? Sema mwenye haki ni Mungu. Kama Mungu ni mwenye haki, amekufanya wewe kuwa haki yake. Sema Mungu amenifanya kuwa haki yake. Kwa kuwa yeye ni mwenye haki na anawazaa wenye haki. Sema hivyo. Sema kwa kuwa Mungu ni mwenye haki, anazaa wenye haki. Na wewe ni mwenye haki. Na kizazi cha wenye haki ni cha aina gani? Sema mimi ni kizazi cha haki. Sema mimi ni kizazi cha haki. Kwa nini Mungu ajibu maombi ya wenye haki? Ulishawahi kujiuliza? Sema kwa nini Mungu awajibu maombi wenye haki? Na mwenye haki ni nani? Ni yule aliyezaliwa na Mungu. Sema mimi nimezaliwa na Mungu. Sema mimi nimezaliwa na Mungu. Aliyezaliwa na mwenye haki anakuwa mwenye. Kwa hivyo ziko haki ambazo wewe unastahili kuwa nazo au kuzipata. Kuna haki za kiroho, kuna haki za kimwili. Kila haki inatakiwa iwe juu yako. Sema kila haki lazima iwe juu yangu. Maana Mungu ni mwenye haki, anamiliki vyote. Yesu akawaambia wanafunzi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 20, anasema haki yenu isipozidi ya Mafarisayo hamtaweza kuona ufalme wa mbinguni. Haki za Mafarisayo zilikuwa ni kuua kupitia sheria ya Musa. Haki za Mafarisayo zilikuwa kuhukumu wenye dhambi. Haki za Mafarisayo zilikuwa ni kuabudu Sabato. Haki za Mafarisayo zilikuwa ni kuabudu vitu ambavyo sio Mungu. Na walijihesabia haki kwamba wao wanafunga, wao wanashika Sabato, wao wanatoa zaka, wao wanafanya hili na lile kwa sheria zao, wakatimiza sheria zao, lakini kuna mahali ambako walikuwa kinyume na Mungu. Mwenye haki hahitaji kufanya matendo ya sheria ili apate haki yake. Wewe una sababu ya kufanya chochote leo ili upate haki yako ya kuzaa, ili upate haki yako ya kuwa na watoto, ili upate haki yako ya kuwa na kazi, ili upate haki yako ya kuwa na mtaji, ili upate haki yako ya kufanya biashara, ili upate haki yako ya kusafiri mahali popote duniani unakotaka. Sema mimi ni mwenye haki. Kila mtu hapa ataondoka na cha kwake. Sema leo kuna jambo langu, leo Bwana anaenda kufanya jambo langu. Maana anajibu maombi ya wenye haki kwa kuwa yeye ni mwenye haki. Anawapa watu haki zao hata kama dunia itakataa, hata kama ibilisi atapinga, hata kama ulimwengu utakataa, hata kama mazingira yatakuwa hayaonyeshi kwamba una haki, leo utapata haki yako. Watu wengi hatujui tunamuomba nani. Tunadhani Mungu hasikii. Mungu anasikia. Mwambie jirani yako, Mungu anasikia. Tunamuomba Mungu mwenye haki. Mwambie jirani yako, tunamuomba Mungu mwenye haki. Kuna watu wanamuomba Mungu lakini sio wenye haki. Kuna watu wanamuomba Mungu lakini hawatendi haki. Na Mungu hawezi kuwatendea haki kwa sababu sio wenye haki. Na kanisa lake linaomba lakini hakuna haki. Tuna makanisa mengi lakini yanaongozwa kwa sheria ambazo sio za haki.
Kuna ukandamizaji usio wa haki. Kuna uonevu usio wa haki. Kuna masharti, sheria zisizokuwa za haki. Wanafungisha watu, hiyo sio haki, hiyo ni haki ya Mafarisayo. Kwenye Agano Jipya, sisi tuliozaliwa mara ya pili tukahesabiwa haki bure kwa njia ya imani, tunapata kuitwa warithi wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu. Hatuhitaji kufanya chochote ili kujithibitisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka bila kutumia matendo ya sheria. Leo hakuna sheria yoyote itakayokutawala wewe, wala unayotakiwa kuitekeleza wala kuitii ili Mungu akujibu. Mungu mwenye haki anajibu maombi ya wenye haki. Leo utajibiwa maombi yako. Maombi yako yamekuwa ya muda mrefu. Umekuwa ukiwaza, nitatokaje hapa nilipo? Nitafikaje pale ambapo wenzangu wamefika? Nitawezaje kujulikana na kusikika? Nitawezaje kuitwa mama mwenye kunyonyesha? Pengine huoni majibu. Unajitahidi kwa kadiri ya uwezo wako, lakini hujaona haki yako ikitokea. Leo haki yako inaenda kutokea. Na leo kwa kuwa umehudhuria ibada hii, leo kwa kuwa umehudhuria ibada hii, haki yako itaota, itachipua, itamea. Na ninapoongea naongea na vitu vilivyo ndani yako ambavyo havitaki kutii sauti ya Mungu. Vianze kutii sauti ya Mungu, haki yako ichipue, iote, imee. Kwa hivyo makanisa mengi yamekuwa ni ya sheria. Kutoa sadaka kwa sheria, fungu la kumi na zaka kwa sheria, kuomba kwa sheria, kufunga kwa sheria, kulala kwa sheria, kukesha kwa sheria. Huwezi kumuona Mungu wa namna hiyo mahali hapo. Yesu anasema palipo na Roho wa Kristo pana uhuru, na hapo ndipo Mungu anapoabudiwa katika uhuru. Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Mahali palipo na uhuru hapana sheria, pana Roho wa Mungu. Na palipo na Roho wa Mungu pana majibu. Na leo unaenda kupata majibu yako wewe mwenye haki. Wengine mpaka ununue chumvi. Siku moja nilizungumza hapa nikatukanwa. Nikaambiwa huyo unayemsema yuko daraja la juu. Nikasema kama kuzimu ana daraja la juu, lakini kwa Mungu hajulikani. Huwezi kufanya ibada kupitia vitu. Hizo ni occult movement, ni imani potofu, ni roho za udanganyifu. Mimi siwezi kuwauzia maji kwa shilingi 5,000, hata 100 siwezi kuuza. Kama ninayo si nitakupa bure. Na watu wanashuhudia uongo kwa sababu wanapewa hela. Kuna manipulation, uongo unaofanyika kama kweli. Kuna shuhuda za uongo za kutunga. Kuna maneno ya uongo ambayo mtu anaweza akasimama akashuhudia. Hatimaye wale watu wakakosana na yule askofu wakaondoka. Ndio akasema, nilikuwa nashangaa Wajapani humu wanakujaje? Huyu mama hajaenda Japani, huyu baba hajawahi kufika Japani, wanakuja kujaje? Vitu vyovyote visivyokuwa haki haviwezi kudumu na wala haviwezi kumpa Mungu utukufu. Hatuwezi kufanya ibada za sanamu wala kufanya ibada za miujiza ya uongo kama neno la Mungu alihubiriwi mahali pale. Kama Mungu na Roho wake Mtakatifu hawapewi nafasi ya kuabudiwa na kujitukuza katikati ya kusanyiko. Mwisho wa siku wale watu waliacha hata imani hiyo, na sasa hivi hawaabudu popote.
Ndio jamaa alikuwaga shemasi zamani kanisani. Baadaye akaasi, akaenda kwenye pesa. Pesa sio kila kitu. Pesa hazina majibu ya kila kitu. Ingawa anasema ni jawabu la mambo yote, lakini sio suluhisho la mambo yote. Lakini mimi nataka nikuambie, maombi ya mwenye haki yatajibiwa na Mungu mwenye haki pale atakapotambua kwamba yeye ni mwenye haki. Mimi sijui haki yako ni ipi. Wewe mwenyewe inakupasa ujielewe, kwa maana kuna watu wanaomba sana, kuna watu wanafunga sana, yamkini wako makanisani na wengine wako sehemu mbalimbali. Sisi zamani tulikuwa tunafunga, tunatoka nje ya mji wa Dar es Salaam tunaenda JKT Ruvu kule. Alikuwepo kapteni mmoja wa jeshi, alikuwa Kanari, akawa amejenga kituo cha maombi. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa mle wiki nzima tunajificha kwa ajili ya kuomba. Tunaomba mpaka tunaota vidonda vya koo, mpaka vidonda vya tumbo, tumekonda, lakini hakuna majibu yoyote tuliyoyaona. Na wala Mungu hakusema na sisi, kwa sababu tulikuwa tunatumia nguvu za kimwili na tunajihesabia haki sisi kwamba sisi ni watakatifu kuliko wengine. Biblia inasema maombi ya mwenye haki ndiyo yanayojibiwa. Kwa nini Mungu yajibu maombi ya wenye haki? Kila mmoja ni lazima ajitafakari mwenyewe. Lakini nataka tujifunze ili tujue ya kuwa Mungu anapendezwa na haki yake. Ukijua kwamba mimi ni mwenye haki na unajua Mungu ni mwenye haki, lazima atakujibu maombi yako. Hutatumia manipulation. Natumia lugha hii ya manipulation. Kuna vitu vingi ambavyo ni vya manipulation. Pale ambapo unaamua kuja kanisani, mfano unaacha kazi, unashinda kanisani, unasema nataka nimuone Mungu mimi kanisani. Hutamuona Mungu wala hutamsikia Mungu kanisani kama hujajua haki yako iko wapi, na wewe unatakiwa kuwa nani au mwenye haki. Sisi tulikesha, tulifanya mifungo mingi, lakini hatukumuona Mungu na wala hatukusikia sauti ya Mungu. Matendo yoyote ya sheria ambayo unayafanya ukidhani kwamba unamtolea Mungu ibada au unamfanyia Mungu ibada, hayo sio matendo ya haki. Nasema mwenye haki wangu akiomba kwa bidii. Bidii inategemea imani ulionayo kwa Mungu mwenye haki, kwamba bila hata kuomba kwa sauti, bila kufuata taratibu na kanuni za kimwili, Mungu yuko tayari kunijibu. Niliwahi kuwasimulia mama mmoja kule Nzega na mume wake walienda kwa mganga. Walikuwa wanahitaji mtoto muda mrefu. Kwa hiyo wamezunguka makanisani, wametoa mafungu ya 10, wametoa fedha, wamefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hatimaye wakashauriana na mke na mume, tumesikia kuna mganga mahali fulani, twende. Mganga akawapa masharti ya kuwepo pale na akawaambia kesho tutaenda kufanya zoezi porini. Tukifika porini tunavua nguo wote, mwanaume atangulie mbele, mwanamke abaki nyuma, anakaa na mganga nyuma, na unatembea umeinama. Umesikia masharti hayo?
Kwa Mungu hakuna masharti. Ukiona kanisa lolote lina masharti, huo ni uganga. Hiyo sio haki ya Mungu. Yule mama akaniambia, nilibaki nyuma na mganga anataka kunirukia, maana ameambiwa mume wangu asigeuke nyuma. Akasema nikawa nampiga jamaa, liko kama limbuzi, sikupata mtoto. Zoezi tulipomaliza, mganga akasema mmefeli. Mwanaume ulikuwa unageuka geuka nyuma, ndio maana mmekosa mtoto. Masharti. Nilicheka. Unajua sisi hatutaki kucheka. Unajua ni kichekesho. Mnavua nguo, alafu baba anatangulia mbele, mama anakaa katikati, mganga nyuma. Nini kinachofanyika? Mambo ya aibu. Unadhalilishwa kisa unatafuta mtoto. Kuna wengi hapa hata waliokoka walidhalilishwa, lakini walikuja hapo wakapata watoto. Ninaamini hata leo utapata mtoto. Kanisani kuna masharti. Funga siku 3, Mungu akujibu. Andaa sadaka yako nzuri, milioni 5. Andaa sijui nini, njoo mletee mtu wa Mungu kuku ale, ndio ujibiwe. Hiyo sio haki ya Mungu. Haki ya Mungu haina masharti. Ukiona jambo lolote lina masharti, au umeoa mwanamke alafu anakuwekea masharti, huyo sio mke wako. Ukiona mume wako anakuwekea masharti, huyo sio mume wako. Chochote kile chenye masharti nyuma yake sio haki ya Mungu. Leo nataka uijue haki ya Mungu, kwamba wewe ni mwenye haki. Kanisa lolote lenye masharti na sheria zozote za kukulazimisha wewe ili umtumikie Mungu, umwabudu Mungu kwa sheria, hapa hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipoteze muda wako kwa kufuata masharti. Unapoomba, omba kama mwenye haki. Unapoimba, imba kama mwenye haki. Unapotoa, toa kama mwenye haki. Unapoabudu, abudu kama mwenye haki. Unapokula, kula kama mwenye haki. Na hata unapolala, lala kama mwenye haki. Ninapotembea na kusafiri, ninajua mimi ni mwenye haki. Popote nitakapokutana na askari wa barabarani, kwanza nitamsalimia vizuri, nampa 5. Nikimpa 5 akicheka tayari nimemaliza kazi. Anaanza kuniambia sasa, wewe leta leseni yako. Naambia sawa, unataka leseni ya nini? Tunataka tukuandikie faini. Nasema usiandike faini. Kwa nini nisiandike faini? Nikasema mimi ni mwenye haki ya kusafiri ninavyotaka. Aya. Umeona nimesababisha ajali? Hamna. Sasa unaponiambia nimetembea 60 nimekosea nini? Hapa sheria inasema utembea 50, nasema sawa. Wewe kipimo chako kinasema 60, lakini mimi nilikuwa chini ya 50. Nimemaliza kazi, leta 5, naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kidogo sitoi, lakini wewe utataka kutoa 60. Ngoja nikwambie, ukitaka kuuza haki yako, ogopa sheria. Sheria unaitimiza au unailinda pale unapojua kwamba mimi ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki uwe muasi, ila nataka ujue haki, ujue haki. Ndio maana serikali ikaunda vyombo vingi vya dola na usalama ili kulinda haki za watu wengine, si ndio? Haki za barabarani, haki za watoto, haki za ndoa, haki za wazee na kadhalika. Ndio maana kuna timu ya kuzuia rushwa ili watu watendewe haki. Kwa hiyo haki ina msingi mkubwa wa maisha katika maisha. Kwa hivyo hata serikali ipo kwa ajili ya kulinda haki za watu. Amen. Ukijua wewe ni mwenye haki, utababaika. Utababaika.
Je, unajua maana ya kuomba? Maana wengine hawajui maana ya kuomba. Kuomba ni kutafuta ushirika na Mungu, ni kujenga uhusiano wako na Mungu. Mungu kama anajua wewe ni mwenye haki, lazima akupe kile unachokihitaji, kwa sababu una ushirika naye, una mahusiano naye, na anaijua sauti yako, na wewe unajua sauti yake, na yuko tayari kukujibu. Kama hutaki kuwa mwenye haki, Mungu hawezi kukupa haki kama huitaki. Haki hailazimishwi. Mwambie jirani yako, haki hailazimishwi. Kwa mfano, kula ni haki yangu, si ndio? Kila mtu sasa atatoka hapa aende kula, ni haki ya kila. Kutembea, bwana. Kuna mtu anayebebwa hapa? Si wote mnatembea? Sasa unapokuwa unatembea ni haki yako kufanyaje? Maanake unatumia kile ulichopewa. Hiyo ndiyo haki yako. Kulala, ikifika wakati wa kulala, asiwepo jirani anayenipigia mziki kwenye sabufa yake na maspika yake, kwa sababu nina haki ya kulala, kupumzika. Ziko sheria zinaitwa hazard law, yani sheria za mazingira. Ukiona jirani yako anakupigia kelele, nenda kwenye serikali waambie, bwana, kuna mtu anatupigia kelele hapa. Siku moja ilikuwa usiku, mchungaji yule mnamkumbuka yule wa Tabora, yule alikuwa anakuja na makoti marefu. Jirani yake alikuwa polisi, na yule polisi anajua sheria. Jamaa akaweka maspika, amenunua tu spika akatuweka pale. Kanisa lake ni la maturubali. Usiku eti wanataka kufanya mkesha, akaanza, Yesu ni Bwana, leo wachawi watakoma. Wakamwenda wakamwambia, we tuache situlale na watoto. Yule mchungaji akasema, mimi nina kibali cha askofu, barua amenipa hii na kitambulisho hiki, ni halali kabisa. Wakamwambia, mtaani nenda kajenge kanisa kule mbali, tuache sisi tulale. Yule polisi akasema, nipe namba ya simu ya askofu wako. Akanipigia akasema, hapa kuna mtu mmoja ambaye hata hajui sheria, hajui hata ustawi wa watu, anatupigia kelele. Ndio sheria yenu ya kanisa inasema. Nikasema wala sijamtuma mimi aweke turubali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukavunja sheria za watu, haki za watu. Ni kweli sio kweli? Ukiharibu haki za watu, watu hawatakuelewa mtaani hata kama umeokoka. Ziko haki ambazo kila mtu anastahili kupewa. Amen. Tukaimaliza kesi, nikamwambia ondoa masipika yako weka ndani. Kwenye simu naagiza mimi askofu, ondoa spika zako weka ndani. Kama ukitaka kesha polepole, sauti isivuke mita 1. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na ushirika na Mungu. Ni lazima uwe na ushirika na watu wengine. Ni lazima uwe na uhusiano na Mungu na uwe na uhusiano na watu wengine. Mungu hawezi kupata haki hiyo na wala hawezi kukupa haki hiyo kama wewe hutaki haki. Ndio maana nimekuambia maombi yanajibiwaje na tunaombaje mbele za Mungu. Kwa mfano, Roho wa Mungu anaweza akasema sasa hivi, kipindi fulani hapa nilikuwa ninaweza nikaomba, mtu ameleta machungwa ya sadaka, basi wamama njoo mchukue machungwa. Wako waliochukua machungwa wakapata watoto. Wengine wanaweza wakafikiri machungwa yale ni dawa. La hasha. Ufunuo ni kitu kingine na maombi ya mwenye haki ni kitu kingine. Ninaweza nikakwambia kunywa maji, ukanywa maji na kesho yake mimba ikaingia. Wewe utashikilia ni maji yaliyosababisha mimba? Hapana. Mungu amekuona ni mwenye haki, amekupa haki yako, maana wakati wa kutimizwa haki umefika.
Na leo haki yako imefika. Amen. Wako watu wanatoa sadaka sana, sio mbaya. Kuna watu wanaimba sana, lakini wanaweza wasipate mafanikio makubwa kwa sababu wao sio wenye haki. Mtume Paulo aliandika akasema, kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa nini Mtume Paulo anasema unaweza ukawa unamuonea aibu Mungu? Jana nilikuwa na kesi, mtu ananisimulia akasema, mke wangu siku hizi anaangalia ukutani, sijui tutapataje mtoto wa pili. Unajua kwa nini mama aligeuka ukutani? Kila siku anamsema, anajua makosa ya mke wake. Hajaja kunipokea, nimefika hajanipokea, hajaniambia karibu. Kosa la kwanza. Kosa la pili, hajaenda kumsalimia mke wake wa pili. Kosa la tatu, alimjibu mama yake kwamba fanya utakalo wewe mbele ya mama yake. Kosa la tano, alimpiga mtoto. Kesi ya kumwacha mke ikaanzia hapo. Yesu anaulizwa, hivi mke wako anaweza kuachwa kwa kila kosa? Yesu akawaambia hivi, Mungu amesemaje? Imeandikwa, mwanamke atamwacha babaye na mamaye, wataambatana na mumewe. Basi imeisha. Kuambatana sio kuachana. Haki ni kuambatana. Haki ni kutoona makosa ya mwenzako. Haki ni kutohukumu mwenzako juu ya udhaifu alionao. Sisi ni viumbe dhaifu. Huwezi kunihukumu kwa sababu ya udhaifu nilionao. Huwezi kunihukumu kwa sababu ya hali yangu ya maisha nilionayo. Ukasema kwa sababu Mungu ambariki huyu kwa sababu hii ametenda dhambi hii na anaishi hivi, ndio maana Mungu hajambariki. Sababu moja ni kutokuwa na ushirika na Mungu na uhusiano na Mungu pamoja na watu. Inaweza ikakunyima haki yako. Kwa hiyo kesi hii akaongea. Nilikuwa nimepiga nikamuuliza, ni wewe umepiga? Lisaa zima anaongea. Nikamuuliza, wewe ndio umepiga? Hapana, wewe ndio uliyepiga. Nikasema, sasa nipigie. Nikamnyoosha. Nikafanyaje? Nikamwambia hivi, mke aliyekuzalia mtoto aachwe. Hiyo ni haki ya mama na mtoto. Umemjengea nyumba, unataka atoke ili hiyo nyumba ikae na mapopo. Basi kama umemchoka, muachie nyumba yake, we nenda kakae huko. Mtasema nimekosea. Haki ni hivi, umemchoka, muachie mahali pa kukaa, lelee mtoto na matumizi upeleke, hata kama upati haki yako ya ndoa. Si umemkataa? Kesi imeisha. Nipe simu niongee na mwanamke anayeshtakiwa. Mimi namshangaa. Akitoka huko ni kelele tu. Sasa mimi nitampendaje mwanaume wa namna hii? We kila siku wewe gubu. We mtu mzee umeoa kijana, kubali. Kisa kachelewa kutoka kusuka. Tena anasema saa 4. Kumbe ameondoka saa 8. Ukienda saruni si unakuta foleni. Alafu simu kamnyang'anya, hana simu. Si ungempiga sasa, sina simu. Hata laini zenyewe zimepotea ndani. Ina maana mwanaume ukioa mwanamke mdogo vumilia, hiyo ndiyo haki. Sasa aliyekutuma uoe mwanamke mdogo maana yake nini? Si lazima wenzio pengine hana mawazo hayo. Sasa unakuwa na wasiwasi. Haki ni kuamini, ni kuaminiana kama tunavyomwamini Mungu kwamba atatenda leo, atatujibu leo. Hiyo ndio haki ya Mungu. Haki ya Mungu sio kutafuta makosa, sio kumpiga mwanamke bila sababu, sio kumwacha mwanamke bila sababu. Labda kwa habari moja tu, Ya uzinzi. Ndio imeandikwa tu, hiyo tu. Ya unini? Hiyo ndio haki ya Mungu. Lakini hata kama simulimuona Masanja juzi alisema mke wangu mimi simuachi. Simuliona? Hiyo ndio haki. Ndio haki. Kwani ulipochukua mwanamke yule ulipewa funguo na kufuli? Si ulipewa hivyo hivyo, kaambia chukua ukalipa na hela. Mnaita mahali lakini umepata? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kumwacha mke wako? Nyamafu. Mke haachwi. Hiyo ndio haki ya Mungu. Wewe niachane nayo. Zaburi 34. Tuanze Zaburi 112 mstari wa kwanza. Zaburi 34 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Samani. Neno la Mungu linasema heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Hiki ni kizazi cha wenye haki. Pale nimesema wazao wenye haki ni akina nani? Wale wanaomcha nani? Bwana. Apendezwaye sana na maagizo yake, wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Sema mimi ni mwenye adili Bwana. Utabarikiwa nini? Baraka zote. Maana haki inakupa baraka zote kwa sababu wewe ni mwadilifu, ni mwenye haki. Umekombolewa kwa damu ya thamani, wala hujalipa chochote, wala hujafanya chochote, lakini umehesabiwa haki, umekuwa mwana wa Mungu. Kizazi cha wenye haki kitabarikiwa duniani. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru wazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele, hataogopa habari mbaya. Moyo wake u imara, ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa, hata waone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu, asiye haki ataona na kusikitika. Ataisaga meno yake na kuyeyuka, tamaa ya wasio haki itapotea. Ukisoma maneno haya yanazungumzia mwenye adili na mwenye haki na walio hodari. Sema mimi ni hodari. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tunakuwaje hodari kama sisi sio wenye haki? Tunakuwa hodari kwa sababu sisi ni wenye haki. Tena Mungu anatuita wenye adili, na ndio maana kizazi chao kitabarikiwa duniani, kitakuwa na ustawi. Na ndio maana leo Kahama imekuwa na watoto wengi wanazaliwa kwa sababu wamekuwepo wenye haki wengi ambao matumbo yao yamefunguliwa. Na leo tumbo lako linaenda kufunguliwa, watoto watazaliwa. Ukishajitambua kwamba wewe ni mwenye haki, hutumii sheria zozote za kibiolojia au za kisayansi ili upate mtoto.
Unaamini kwamba Mungu amesema hapata kuwepo katikati yenu aliye tasa. Na hapa nasema hakuna aliye tasa, bali ni mama mwenye watoto wengi kuliko mwenye watoto saba. Hiyo ndio haki ya Mungu. Sema hiyo ndio haki ya Mungu. Sema hiyo ndio haki ya Mungu. Mwenye haki anazaa wenye haki. Aliye hodari anazaa walio hodari. Mwenye adili mwaminifu huzaa wenye adili tena waaminifu. Hamjaelewa? Wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Leo nazungumza habari ya kubarikiwa. Ndio maana majibu ya Mungu mwenye haki anawajibu wenye haki. Sema mimi ni mwenye haki. Sisi hatujihesabii haki. Tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Tumemwamini nani? Kristo. Sio Kristo Mnazareti, sio Kristo wa Galilaya. Aliyeko ndani yako, anayeishi ndani yako, ambaye anaonekana aliyevaa utukufu wa Mungu akauingiza ndani yako utukufu wa Mungu. Umeuona utukufu wa Mungu, utaanza kubadilisha mazingira yako ya mwili, yatabadilisha mazingira ya viungo vyao, atabadilisha mazingira ya pale unakokaa. Hamjaelewa? Anasema hivi, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nini maana ya utajiri? Ni magari, pesa, nyumba, ng'ombe, kondoo, mbuzi. Nauliza, muulize jirani yako, we ni tajiri? Asemaje? Utajiri unaosemwa hapa unatoka kwa Mungu, hautafutwi. Hivi tunavyovitafuta ni vya kwetu, lakini vya Mungu havitafutwi, vinakuja vyenyewe, kwa sababu wewe ni mwenye, kwa sababu mwenye haki anamiliki na ana utoshelevu. Kuwa tajiri ni kuwa na utoshelevu. Kuwa tajiri ni kuhakikisha vile ulivyo navyo, wanaokuzunguka maskini wanakula wanashiba kupitia mgongo. Kama wewe unavyo lakini hakuna wanaokula wakashiba kupitia mgongo wako, wewe sio mwenye haki. Mwenye haki anahakikisha wanaomzunguka wanakula wanashiba. Huo ndio utajiri. Tena ametosheka, ana utoshelevu. Watu wengi hawana utoshelevu. Mtu anaweza akawa na 3 billion, bilioni 3 benki. Mtaani kwake kuna watu wanalala njaa na wala haoni. Kazi ni kuwarushia matope wakati wa mvua, kutimua vumbi wakati wa jua. Anaweza akajenga hata gorofa, alafu vyoo vyao ni vile vya inuka inama inuka, vya kupiga pazia, alafu juu kama kipindi cha Daudi. Daudi alimuona, alikuwa anaitwa nani yule mwanamke? Anaitwa nani? Jamani, yule mwanamke alimuona Daudi akiwa gorofani, anaitwa nani? Amsomagi Biblia nyie. Basi ngoja tumwache. Haleluya. Biblia inasema Daudi akapumzika juu ya gorofa. Baadaye akatoka kwenda kupunga upepo. Macho yake akavua macho, akatizama kwa jirani yake, akamuona mwanamke akiwa uchi anaoga. Akamtamani na akatuma maaskari waende wamchukue. Akasema, si mke wa Uria huyo askari wako? Akasema mimi sijui.
Mwite Uria, huyo ni nani? Kaa hapa. Mimi namtaka huyu. Haki yetu isipozidi ya Mafarisayo, hatutaweza kurithi uzima wa milele. Leo lazima tuwe na haki inayozidi ya Mafarisayo. Tujue kwamba sisi ni wenye haki, maana yake haki tunaimiliki. Maana tunamilikiwa na mwenye haki. Kwa kuwa Mungu ni mwenye haki, tena ndiyo haki, na sisi tunatakiwa kuwa haki. Chochote unachokiamini leo kwamba kinaenda kufanyika, hiyo ndiyo haki ya Mungu itakayokwenda kutokea kwako. Kama unaamini kwamba mwaka wa kula mema ya nchi ni huu, kabla haujaisha nitakula mema ya nchi, hiyo ndiyo haki ya Mungu ya mwenye haki, anaamini kwamba itakuwa. Sijui kama mnanielewa. Anasema nuru huwazukia wenye haki gizani. Leo nuru itakuzukia kwenye maisha yako. Pengine umekuwa gizani, unatembea umeinama kwa sababu ya hali zako, kwa sababu ya maisha unayoyapitia. Nuru itakuzukia leo, kwa sababu wewe umekubali kuwa mwenye haki. Sijajua kama mnaelewa. Anasema hivi, anafadhili huruma na haki. Je, sisi ni watu tunaofadhili wengine? Mlimsikia yule mtoto wa Bukoba yule aliyekwenda kuokoa watu? Mlimsikia? Wengi mmeona klipu zikitembea. Yule mtoto alipofika form 2 alishindwa kwenda shule, akaishia hapo, hata form 2 hakumaliza. Baba akatelekeza familia, akaoa mwanamke mwingine. Mama anakaa nyumba ya mabanda. Baba anasema ni mtoto wangu yule, mtoto wangu. Kweli ni mtoto wake, si ndio? Lakini ana haki? Anayo? Hana haki. Sasa sisi tunaotelekeza watoto jamani, wengine hapa si mmetelekezwa nyie? Ni kweli sio kweli? Mmetelekezwa eh? Natelekeza mke, unatelekeza watoto. Mtoto kafanikiwa, amepewa milioni 1, siku hiyo hiyo akajitokeza. Jamani mwanangu, nilimsomesha lakini mambo yalibadilika. Kavaa vizuri mzee, kapiga pamba. Kumbe alikuwepo. Anataka haki sasa, naye agawiwe hiyo milioni aliyopewa mtoto, kwa sababu jina lina kwake, alimpa yeye jina lake. Kumbe yule mtoto alikuwa ameokoka. Anasema hivi, nilikuwa namlilia Mungu kwamba na mimi siku moja nipate mahali pa kukaa pazuri, niwe na kazi ya kudumu. Anamsihi Mungu kila siku. Walilia. Ndio ile Zaburi 34. Nataka nikuambie, ukijua wewe ni mwenye haki, kuna siku utafika kwenye kituo chako. Kuna siku utafika kwenye nafasi yako. Kuna siku Mungu atakukumbuka hata kwa namna yoyote ile. Mungu haijalishi wewe umeokotea wapi. Hata chooni wanaokotaga. Ni mambo ya kushangaza. Watu wengi wanajiita wenye haki, lakini hawajajua haki ya Mungu iko wapi. Kwa sababu wao sio wenye haki, wanatumia nguvu, mabavu. Kila kitu unatumia nguvu. Mke unamtawala kwa nguvu, kwa mabavu. Watoto unawaendesha kwa mabavu, kila kitu mabavu, kula kwa nguvu, kulala. Kuna mwingine ukilala naye kitandani, utakomaje? Anakola, ajue Kitanda kile sio chako peke yako, wako na wengine wanatakiwa walale. Haki ya Mungu ni kuhakikisha kujua wewe ni mwenye haki na wenzako wanahitaji haki hiyo ya kulala usingizi, haki ya kula, haki ya kuvaa, haki ya kufanya chochote.